Urusi imetangaza kuwa itadai security guarantees kutoka kwa NATO na Marekani kama sehemu ya makubaliano ya kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Mojawapo ya masharti muhimu ni kwamba Ukraine isitake kujiunga na NATO. Akizungumza na gazeti la moja la Urusi, Russia's Deputy Foreign Minister Bwana Alexander alisisitiza kuwa lasting peace nchini Ukraine inaweza kupatikana tu kupitia security guarantees ambazo hazitaweza kuvunjika. Kwa upande mwingine, naye rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba atafanya mazungumzo na Rais Vuldamir Putin wa Urusi Jumanne hii, yani hapo kesho, ili kujaribu kumaliza mzozo huo. Alipokuwa akizungumza na wanahabari Jumapili, Trump alisema hivi, nikimnukuu: "I think we will talk about the land. This situation is very different from what it was before the war. We will discuss that. There's a possibility of an important announcement after these talks." Huyo ni Trump akizungumza. Lakini mazungumzo haya yanakuja wiki moja tu baada ya vikosi vya wanajeshi wa Marekani na Urusi kukutana pale nchini Saudi Arabia na kupendekeza siku 30 za bila vita kama hatua ya kwanza ya kumaliza mzozo huu. Hata hivyo, Marekani inaendelea kushawishi Urusi kujiunga na makubaliano haya. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukirudi na habari zingine.
Truly appreciate all your support as we work hard to keep you updated on everything happening both in Kenya and around the world. If you enjoy the content and want to help us keep bringing you the latest news, consider subscribing to our channel, supporting us financially. Every little bit helps us improve and continue bringing you the best.